Habari yako popote ulipo, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, najua uko vizuri kabisa, ni mzima wa afya. Hata sisi hapa tuko vizuri. Leo nimekuja paka maeneo ya Masaki kumtembelea bidada mrembo kweli kweli, kama unavyomuona hapa, mpambanaji, mjasiriamali huyu ambaye naamini utapenda kusikiliza mengi kumuhusu yeye. Kuna sababu za msingi zimenifanya nije kumtafuta, kuongea naye tuweze kumfahamu, na of course nimekuwa na tabia ya kuongea na wale wapambanaji ambao wanapambana na kupitia haso zao, njia zao, naamini kuna vijana wengi wanajifunza kupitia wao. Niko naye hapa na baki na sisi, namfahamu kama Sishikiki Sikamatiki. Mambo vipi?
Poa, mambo shwari kabisa kabisa.
Shwari, kazi zinaenda? So far nikupongeze kwa mapambano na kazi ambayo unaifanya,
Thank you so much.
kazi ya kuvalisha mavazi, upo katika urembo, si ndio?
Yes, fashion.
Okay. Fashion.
Yes.
Napenda sana jina lako Sishikiki Sikamatiki. Kwa hiyo mtu akija hapo nje ya duka akiona Sishikiki anaamini kabisa humu ndani vitu vyake pia ni vya tofauti. Hongera kwa hiyo title.
Asante sana. Naipata hiyo sana kutoka kwa watu wengi. Thank you.
Okay.
Yes.
Inakuwa ni ngumu sana mtu kufikiria brand name kwamba labda nafanya biashara fulani, kuanzisha jina na likapendwa na watu. Nataka nielewe ilikuwaje Sishikiki na ikapita na sasa hivi imekuwa ni jina kubwa sana.
Sishikiki, it was not a brand before. Ilikuwa ni kama AKA yangu mimi mwenyewe kabla hata sijawa na duka. So Sishikiki ikawa ni AKA yangu, nilikuwa ni mtu fulani hivi wa kutoka sana, wa kuonekana, lakini excuse me. Watu wengi mtaani walivyokuwa wanajaribu kupita kupiga miti na nini, ikawa vigumu sana kidogo, kwa sababu mimi kidogo niko yes.
Okay.
Kwa hiyo wakani nickname mwenyewe, yani ilikuwa ni sio kwamba jina langu mwenyewe ambalo nimelifikiria, ni jina nilipewa na mitaa.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo wakasema yule demu bwana ashikiki, tuachane naye Hakamatiki
Kamatiki. Ni wale warembo wa mtaani ambao ukiwaona unaogopa, da, yule bwana Hakamatiki ashikiki, si ndio?
kabisa.
Sawa. Of course sasa hivi unafanya makubwa sana, uko na duka kubwa zuri Masaki hapa, uko na nguo nzuri ambazo ukivaa ni unapendeza. Nataka turudi nyuma kidogo. Ni mkazi wa hapa Dar, yaani namaanisha umesomea Dar, kila kitu hapa Dar.
Yes, mi nimezaliwa na nimekuzwa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Na katika familia ya Sishikiki, wewe familia yenu mpo wangapi? Namaanisha kama una dogo zako au una masista, mabrother?
Mimi ni mtoto wa tatu na wa mwisho kwenye familia ya wasichana wote watatu. So ni baba, mama na wasichana watatu na mimi ndo wa mwisho. So tuko kwa ujumla tuko watano.
Okay.
Yes, na mama yangu ana asili ya South Africa kwa upande wa baba yake. So ni mixture ya South Africa na Mtanzania.
Okay.
Yeah.
Mzee wetu
Mchaga.
nimeona biashara ipo katika damu, si ndio?
Yes, kabisa.
Kwani kipindi unakuwa ulikuwa na plani za kuwa mfanyabiashara mkubwa au imekuja tu baada ya pengine kumaliza kusoma na vitu kama hivyo?
Mimi nilikuwa sipendi biashara. Kwanza nilikuwa sipendi masomo ya kibiashara kabisa. Mimi I had a dream to kuwa daktari, huwezi kuamini.
Ilikuwa ni malengo ya.
Ehe, na hata shuleni nilisomeaga PCB ili niweze kuja kuwa daktari. Ila baada ya kufika hizo level za juu nikaona maisha yanazidi kuwa magumu, kwa hiyo nikasema no, I have to find kitu ambacho kitanikwamua, kwa sababu kiukweli udaktari hauna malipo mazuri sana hapa Tanzania. So ikabidi nibadilishe nyanja.
Okay. Na ulipasua fresh PCB?
Fresh, yes, kabisa. Nilifaulu nikaenda PCB nikasoma, lakini chuo sikufanya science.
Akili yako ni kubwa sana kwa sababu nikiangalia hayo masomo biology, physics, chemistry, so mchezo. Kwa muonekano wako, unajua mara nyingi mabinti ambao wanasoma hizi combination wanakuwa kidogo hata muonekano wao fulani hivi wanasema wagumu. Kumkuta mrembo kama wewe anasoma hii kozi ni wachache sana. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo.
Asante sana. Yaani hata watu ambao nimesoma nao primary na secondary na high school wakija kuniona sasa hivi wanashangaa, kwa sababu mimi mwenyewe kiukweli kipindi hicho nilichokuwa nasoma PCB nilikuwa mchakavu kidogo mgumu. Kwa hiyo akiniona sasa, hey, ni wewe Sishikiki. Yeah. It's crazy. Kwa hiyo yes, nilikuwa kidogo nafanania hayo masomo.
Okay.
So when I switched, I had to switch the look as well.
Sawa. Na Sishikiki ilianza baada ya kumaliza sekondari Pengine ile kuwa chuo ndo ikaanza Sishikiki au baada ya kuanza kazi?
Chuo pale yani ndo nilipokuwa naanza chuo baada ya high school ndo hilo jina nikapewa.
Okay. Na chuo umesoma wapi?
UDSM.
Okay. Kozi gani?
Sociology.
Okay.
Yeah, mimi nimesoma University of Dar es Salaam Sociology na bachelor's.
Sawa sawa. Okay. Hongera sana kwa hilo. Kwa hiyo ile miaka yenu pale ulikuwa ukipita, yani bwana yule binti ashikiki akamatiki.
Asante sana. Yes, sana sana.
Ulikuwa unajisikiaje kupewa hiyo title ya ushikiki ukamatiki?
Kwanza mwanzoni nilikuwa na mind, maana ukipita tu sehemu unasikia Sishikiki, yani kwa kweli ilikuwa sio kitu kizuri, yani for me nilichukulia kama it wasn't a good thing, sikuipenda, ilikuwa kama kadis fulani. Kwa hiyo yani kwamba mimi ndo sita si, yani ndo kiasi hicho, yani ndo so sikuipenda, lakini as days went by nika adapt to it na nimeikubali, na sasa hivi yes, I live up to it.
Ilikuwa ni mfumo wa maisha ambao unaishi pale chuoni, labda ulijiwekea utaratibu gani mpaka watu wakawa wanakuogopa wakasema yule bidada ashikiki akamatiki? Nataka nielewe maisha yako yalikuwaje mpaka ikapita hiyo.
Unajua mimi ni mpole sana, mimi sio mtu wa maneno sana. Siongeagi, mimi ni mtu mpole. So sinaga story, nikuwa sina story na watu wengi. Kwa hata ilikuwa ni vigumu kwa wanaume kuja kuni approach, hata wanawake kuja kuni approach kufanya urafiki au chochote. Kwa hiyo na hata wale wachache waliokuja kuni approach na kutaka something with me, ilikuwa ni vigumu sana kupata. Kwa hiyo that's why wakanipa hilo jina.
Okay.
Yes.
Labda pia na muonekano wa mavazi ulikuwa unapendeza sana pia ikawafanya yule bwana.
Na pia curiosity, they were very curious kwamba huyu sisi tunajaribu hakuna kitu, na pia hatujai kumuona yuko na mwanamume lakini anapendeza na yuko vizuri. Kwa hiyo ikawa ime raise kama a sort of curiosity fulani hivi kwamba huyu ashikiki ashikiki, lakini sasa mbona hivi? Yes.
Ilichukua muda gani pengine kuizoea hiyo hali ya kuitwa hivyo Sishikiki? Na kwa sababu naelewa jina jipya sio rahisi pengine kulizoea. Kwa hiyo ilichukua muda gani ukasema basi niishi katika tu nafasi hiyo?
Ilinichukua muda, lakini mwisho wa siku nikaona kama vipi bwana fresh, kwa sababu hata hivyo kweli ndo nilivyo na mwenyewe nikajikubali, so nikaenda nayo. Haikunichukua muda sana.
Okay. Na wakati unaikubali ukudhani pengine siku moja itakuwa ni kibiashara sasa, si ndio?
Sikuwahi kufikiria kabisa, yani kwanza sikuwahi kabisa kufikiria. It was just an AKA, lakini nilivyoikubali nikawa kama ndo nalitumia sasa. Yes, kwenye social media pages zangu na nini, na mwisho wa siku nimefungua biashara kwa jina hilo.
Okay. Bila shaka ulikuwa na maadui wengi sana, kwa sababu unajua ukiwa na maisha yako kuna watu wanasema anaringa sio nini. Upande wa maadui kwa kipindi hicho ilikuwaje?
Yes, yani mimi mpaka leo mimi naweza nikatokea sehemu tu mtu akawa intimidated, yani akawa anajisikia huyu vipi, kwa sababu nikitokea tunaonekana kama naringa au na pozi au na nyata, wala mtu hanijui.
Wala mtu hakujui.
Yani ndio maana I think pia in my life nimepitia so much rejections kwa sababu ya labda ya muonekano wangu, mtu hasa kutoka kwa wanawake. Yani ulikuta mtu sijaongea kitu ila mtu ananiletea attitude, so yeah.
Okay. So wewe ni aina ya wale watu ambao mkiingia sehemu kama kuna jambo linaendelea linatulia kwa muda kwanza upite.
Yani naharibu kabisa na nili ustaarabu.
Ni watu wachache ambao wana hiyo hali ya kwamba akitokea sehemu lazima ujue huyo mtu kafika.
Yes, nadhani mimi ni mmoja wao kwa kweli kabisa.
Okay. Sawa. Tukiacha hilo jina la Sishikiki, majina yako ambayo pengine hapo katika cheti unaitwa nani?
Jina langu kabisa ni Nicole.
Nicole.
Yes, Nicole Nicholas.
Kwa hiyo Nicole imekufa kabisa. Sishikiki ndio habari ya mjini.
Hata wazazi wangu wenyewe siku hizi wananiita Sishikiki.
Mpaka
Na marafiki zangu wa karibu, kwa sababu hilo jina ni refu, wananiita tu Kiki.
Okay.
Badala ya Nicole, nobody calls me Nicole, wananiita Kiki.
Okay. Mimi naitwa Esco, lakini sometimes nakuwa sitamani jina langu libadilishwe nipewe labda nickname nyingine. Kwako baada ya kuwa Nicole imekufa kabisa, ulikuwa unajisikia vibaya pengine kuua jina lako na kuchukua Sishikiki?
No, sikujisikia vibaya kwa sababu mwisho wa siku nikaishia kulipenda. Ndio maana mwenyewe nikaa nalitumia kwenye utambulisho wangu kwenye social media pages and so on.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo tukapiga UD miaka 3, si ndio? Tukamaliza pale. Naamini mwanafunzi ukimaliza kusoma kuna hatua inafuata. Aidha ukaombe kazi au upate kazi, utafute kazi, ufanye biashara nini. Kwa upande wako wewe sasa nataka nifahamu baada ya hiyo hatua ya chuo pale nini pengine kiliendelea?
Yaani mimi nilivyomaliza chuo nilifaulu vizuri, sababu mimi ni mtu ambaye niko serious sana kwenye mambo yangu. Nikiamua kufanya jambo lazima litimie. Kwa hiyo nilivyoingia chuo nikasema hapa lazima nipasue vizuri. Kwa hiyo nilivyomaliza I had very good grades. GPA yangu ilikuwa ni nzuri sana. Nikasema ah, kwa hiyo kupata kazi itakuwa rahisi. E bwana. Na hivi tena watu tunaotoka UD tunajiona sasa si ndio chuo chenyewe cha juu kuliko vyote. Tunatoboa tu. Nilikaa mwaka mzima bila kupata kazi.
Nyumbani.
Mwaka mzima nilikaa nyumbani bila kupata kazi.
Mabasha za kaki tu kwenye ofisi za watu.
Hakuna lolote, na GPA yangu nzuri. Kasema sasa hapa inabidi ni switch, nijaribu kuangalia industry zingine. Nikapata kazi kwenye kampuni ya insurance.
Masuala ya bima bima nini.
Bima, yes. Kwa nikaajiriwa pale, kwa kweli nilifanya vizuri, nikamaliza, nikapata kazi nyingine kwenye kampuni nyingine ya insurance. Kwa hiyo nikaa nimestick tu kwenye hiyo industry ya bima, kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri sana.
Okay.
Lakini kwa kuna changamoto hapa na pale na nini na nini. Kwa hiyo nikatumia miaka mingi sana ili niweze kufika level fulani. Na pia mimi ni mtu pia wa social media sana. Na kama nilivyosema awali, muonekano wangu tu waga una disturb the peace. Afu I'm not talkative, I'm not social. Kwa hiyo watu wakawa very intimidated. Kwa hiyo ilikuwa vigumu sana kupanda level za juu. Lakini mwisho wa siku nilipanda, nashukuru Mungu.
Kulikuwa na watu ambao wanakuwekea vigingi.
Vingi sana, vikwazo vilikuwa ni vingi sana kwa sababu ya social media page zangu na personal lifestyle.
Walikuwa wanaona nini kwako paka ulikuwa ukikaa ukijitafakari kwamba pengine nina nini mimi, mbona napata vikwazo vingi?
Yaani nilikuwa hata sina haja ya kujitafakari kwa sababu I knew it from the get go kwamba mimi niko tofauti sana. I'm very outstanding. Kwa hiyo lazima haitakuwa rahisi kufit in kwenye ukawaida wa watu wa ofisini. Kwa hiyo nikaanza kusema lakini ngoja tu nijaribu kuadjust miaka inavyozidi kwenda, lakini it wasn't possible mpaka nilipofika stage nikagundua kwamba hii sio eneo langu sasa. Hata kama niko hapa kwa ajili ya kutafuta ugali nitakuwa sina furaha. Kwa hiyo inabidi ni switch niingie kwenye jambo ambalo mimi naweza kuwa na furaha na pia ikanipa hela.
Na kwenye maofisi walikuwa wanakuona pia hashikiki huyo.
Yes.
Iliendelea hiyo.
Iliendelea kabisa. Kwa hiyo hivyo yani hata maofisini nikawa napata challenges za sababu ya jina langu hilo pia, wakajua kabisa huyu. Sababu mimi pia ni mtu very difficult, yani mimi ni perfectionist. Napendaga vitu viende vinyooke. Sipendagi zigzaga. Kwa kiukweli ofisini inakuwa ni vigumu sana unavyotaka vitu vinyooke. Unajua watu wengi wako pale kutengeneza pesa by any means, kwa unyoofu au kwa njia za panya. Sasa wewe ambao unataka vitu vinyooke lazima watakokea vikwazo, uwepo chini usije ukawazidi.
Okay.
So I think that was one of the reasons.
Hapo nimeelewa.
Yes.
Kuna mtu anajiuliza huyu ni Nicole ni mrembo, umeona angeweza kupata kazi sehemu yoyote, imekuwaje amekaa mwaka mzima nyumbani? Naamini kuna zile kwamba ili upate kazi pengine labda toka na bosi fanya hivi, lakini kwako mwaka mzima umekaa nyumbani. Hizo hazikuja pengine bosi anakuambia okay, unataka kazi tufanye hivi.
Hizo zilikuja sana. Yaani kama nilivyosema mimi napendaga mambo yaende hivi. Niko very straightforward mimi. Kwa hiyo hivyo vitu vya hivi hivi, waga mimi siaminigi hicho kitu. Yaani kwa njia za panya na nini pitie pitie hivyo ni So hizo zilikuwepo sana, ndio maana I think nilikaa mwaka mzima bila kupata kazi, sababu nilitaka kitu cha kihalali zaidi. Sababu najua nimefaulu, nina vyeti. Sasa kwa nini usinipe kazi kwa akili yangu, unanipa kazi kwa, you know?
Okay. Kuna wale washikaji ambao bwana we nini Nicole we hivi na hivi, hawajakuwepo wale kwa kipindi hicho cha mwaka baada ya kumaliza kusoma.
Yes.
Kwambia bana fanya tu, kwa nini?
Kwamba nifanye nini?
Yaani si ile kwamba labda bosi wa ofisi fulani anakutaka, of course unakataa. Kuna wale ambao marafiki pembeni wanakuona pengine umekata miezi 6 hauna kazi, wanakuambia kwani shida iko wapi, wewe tu kubali uendelee na kazi. Marafiki hao kwa kipindi hicho walikuwepo kukushauri kufanya vitu kama hivyo?
Yes, walikuwepo sana. Kwamba wewe Angalia maslahi bwana, usiangalie sijui utu au nini. Sisi we do whatever it takes ili kufika sehemu fulani, lakini mimi hapana.
Okay.
Nikitaka langu lazima liwe langu, sikubaliki kushaurika. Yeah.
Na kwa kipindi hicho support ya familia ilikuwaje? Naelewa pia una ndugu SA, ile kwamba vipi twende basi uje huku South Africa ufanye kazi, haikuwepo hiyo?
Yaani nikwambie mimi ni sijui ni mzalendo. Yaani mimi toka zamani, toka hata primary school, mimi dada zangu wamesoma nje. Mimi nilikuwa sitaki kusoma, nilikuwa nataka nisome Tanzania. Kwa hiyo nikasema sasa kazi yenyewe mimi, yani maisha yangu yote nisha ya plan yawe hapa. Kwa hiyo sikutaka kwenda nje kutafuta kazi au chochote. Yes.
Okay. Sawa. Na umeniambia katika kazi ambayo ulifanya ulipanda kidogo nafasi. Ulipata nafasi gani? Yaani cheo ambacho ulikuwa nacho katika kazi ambayo ulifanya kipindi hicho?
No, kuna level nilifika nilikuwa claims manager.
Okay.
So hiyo ndo managerial level ambayo mimi niliweza kufikia kwa sababu nilikuwa kwenye kitengo cha claims, madai.
Na bila shaka unajua hizo kazi mishahara yake pia sio ya kitoto. Ulikuwa vizuri.
Sio vizuri kihivyo, nilikuwa nakula naishi bila shida.
Okay. Lakini kwa sababu si malengo ni biashara, ulikuwa unaona kabisa bado kuna sehemu inabidi ufike, si ndio?
Yes. Mimi nilikuwa natafuta amani ya moyo kwa sababu pesa nilikuwa naipata ilikuwa inaweza kunikidhi mahitaji yangu kwa muda huo.
Okay. Okay. Sawa. Sasa nataka nifahamu ilikuwaje, kwa sababu umetumia muda mrefu kutafuta kazi, umepata kazi, unaona ukapata hiyo nafasi ambayo uko nayo. So ilikuwaje rahisi ukatani ukaamua abu niache kazi nifanye biashara? Na najua ni pagumu sana hapo, vijana wengi wana stori nyingi sana hapo kwamba naacha kazi nafanya biashara, una risk. Je, biashara isipoenda ukapata hasara itakuwaje? Kwako ilikuwaje na ukaweza kusimama? Nataka nielewe kuanzia hatua ya kwanza, ulianzaje?
Kwanza nilikuwa napata changamoto sana. Yaani nilikuwa navaa nguo asubuhi naenda kazini nakuwa nakosa amani kabisa. Mwisho wa siku nasema hivi kweli yani kwanza kwa yani hakuna hela inaweza kunilipa kunikosesha amani kiasi hiki. Kwa hata hii ninayoipata haitoshi. Kwa I need to change. Kwa zile hizo sauti zilikuwa zinaniwinda kila siku kila siku kila siku, na mimi ni mtu wa fashion sana na ni mtu wa social media. Kwa hiyo muda ambao nilikuwa niko employed nilikuwa siwezi pia kufanya social life kwa sababu nilikuwa nimefika managerial level. Kwa hiyo inabidi ni behave kama mtu fulani, siwezi kutoka kuwa kwenye social media kupost some of the pictures ninazotaka kuzipost. Kwa hiyo nikaa nabanwa kwa kiasi fulani kutokuishi maisha yangu. Kuna nguo za ambazo mimi nilikuwa naona ni sawa kuzivaa ofisini kwa sababu mimi napenda fashion na naelewa fashion sana. So I feel sometimes hii ni corporate look. Lakini nikitokea kazini mtu anasema hii sio corporate look, usivae hivi. Kwa hiyo mimi nikaa na kwa sasa imefika kipindi siwezi kuvaa ninachokitaka hata kama naona ni cha kustiri, lakini still nikawa so nikasema no, haya maisha hapana, siwezi kuyaishi kwa maisha yangu yote, I have to change. Ndio nivyo. Alafu ilitokea tu siku moja nilifikiria nikasema leo yanaisha, nikaandika resignation letter, ikawa hivyo.
Okay. Sasa unajua umeacha kazi, unasema usiache kazi kama kabla hauna kazi. Umeacha kazi, nataka nielewe ulikuwa na plan gani, kwa sababu lazima napoacha kazi nakuwa na sehemu nyingine ambayo itaniingizia kipato, au nisha plan kwamba naacha kazi nafanya kazi hii. Sasa kwako ilikuwaje? Au tuliacha tu kazi kwanza afu tuangalie tunaanzaje?
Mimi kipindi niko bado kazini nilikuwa nafanya side gigs za kuwa influencer. Kwa hiyo nilikuwa nafanya na brand tofauti tofauti na napata kiugali kidogo, lakini sio cha kukidhi mahitaji. Kwa hiyo my plan mimi toka kama mwaka mmoja kabla sijaacha kazi au miaka miwili, nilikuwa na plan kabisa kuingia kwenye industry ya fashion. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto ya kufungua duka. Nilivyokuwa napata changamoto ofisini, nilikuwa bado sina kipato cha kutosha cha mimi kufungua duka. Kwa hiyo ilinibidi mimi nisubiri muda mrefu kazini, lakini nikaona still kwa sababu nataka kitu kikubwa sana, hata nikikaa miaka na miaka hapa sitaweza kupata hii hela, acha tu niache, nitajua nitakavyojichanga huko mtaani. Acha tu niache, nianze hapa kwa kuacha kwanza ya mbele ya mbele. So nilivyoacha kazi nikawa nimepata savings kidogo.
Ya kufungua duka, kwa sababu nilikuwa na hiyo plan tayari. Nikasema sasa hapa inabidi nijichange zaidi na zaidi kwenye kufanya influencing, kwenye vitu tofauti tofauti, ili niweze kufungua duka.
Pata mtaji ujazie.
Yes. Nakumbuka nimekaa mimi miaka 3 nyumbani baada ya kuacha kazi. Miaka 3. Yaani mpaka mama yangu kuna siku akaniambia, "Mwanangu, sijakuzaa ili ukae hapa nyumbani, sijapoteza hizi pesa kukusomesha shule nzuri ili tu uwe unakaa ndani, unaamka, unafanya usafi." Seriously, that was my life. Naamka, napika chai, nafanya usafi, nalala.
Miaka 3.
Miaka 3. And it was very depressing for me. Very, very depressing. Ikitokea hiki kitu nafanya influencing, nitafanya, nitaweka kipesa kidogo. Kikitokea hiki nitajichanga, nitaweka kipesa kidogo, mpaka nilipoweza kuwa na uwezo wa kufungua duka.
Mama baada ya kukwambia hilo neno, ulimjibu kitu gani? Au unataka nielewe feeling ambayo uliipata kwa wakati huo?
Nilijisikia vibaya sana. Ila mi ni mtu wa dini sana, nasali sana. Kwa hiyo hiyo siku nakumbuka nililia sana na Mungu, nikasema nitaanza kufunga. Nakumbuka nilifunga kumwambia tu Mungu, kweli hapa ndo nilipofikia, really I need to get this money. Huwezi kuamini, kila nikikaa na mama nikiongea naye my plans, anambia, hivi wewe ni mjinga, hivi hiyo hela uliokuwa nayo si ufungue hata kitu kidogo hapo nje tu chochote. Nikamwambia mm-mm. Kila saa kana nigombeza like just fungua, anza, hata mbuyu ulianza kama mchicha, ndio maneno yake. Mimi sasa sitaanza kama mchicha, nataka nifungue kitu kikubwa. I want to start big. If I cannot start big, I won't start at all. Yes.
Kwa hiyo ukaendelea kujikusanya sasa, si ndio?
Yes, nikaendelea kujikusanya mdogo mdogo.
Sawa. Siku ambayo uliona kabisa hapa sasa inatosha, nimepata kile, ilikuwaje? Hebu tupe kidogo picha. Ukasema hapa sasa fungu langu ambalo nimelikusanya linatosha, nikafungue kile ambacho nakitaka.
Nilikuwa very excited sana. Yaani kwanza sikuamini. Yaani nilikuwa very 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 excited. Mimi nina hapo katikati katika hiyo miaka 3 kuna project fulani nilikuwa nimeshaanza kuzifanya kama kujenga frame na kukusanya kodi, kwa sababu nina eneo, kwa hiyo nikajenga frame, nikaanza kukusanya kodi kwa wapangaji na nini. Kwa hiyo nilikuwa najichanga mdogo mdogo sana. Kwa siku nilivyotimia ile amount ambayo mimi nilikuwa nimeitarget, I was very very happy, very happy, kwa sababu haikuwa rahisi.
Okay. So hapo kuna funzo tumelipata kwa vijana, uvumilivu, si ndio? Na kuamini katika ndoto, kwa sababu kwa mtu mwingine kukaa nyumbani miaka 3 tu ni yani kipengele sana. Kwa hiyo yani sikwambia mtu, inataka uvumilivu. Sasa ndo tukafungua hapa.
Yes, hii ndio duka langu la kwanza. Sijawahi kufanya biashara ya aina yoyote, hii ni biashara yangu ya kwanza.
Okay. Kwa hiyo hii ndo ilikufanya ukae nyumbani miaka 3.
Yaani hili duka ndio limenifanya nikae nyumbani miaka 3. Na kuhaso miaka 3 mpaka nilipojua kwamba okay, hapa nimefika kiwango, acha nifumue.
Okay. Kwa sababu unajua kuna mwingine mimi waga naonaga mabinti wengi ambao wanafanya biashara zao wenyewe kubwa, mara nyingi jamii kama vile haiamini katika wao. Watu wanaamini pengine labda huyu itakuwa kuna kapata labda danga somewhere limempa hela, umeona kuna mwanaume kamwezesha sijui nini. Kwako wewe umepambana mwenyewe, hii inatoa picha gani pengine kwa jamii ambayo inafikiria negative kwa mabinti ambao wanapambana wenyewe kwa nguvu zao?
Mi naamini sio kila wanasema sio kila unachokiona ndivyo kilivyo, kwa sababu kiukweli mwanamke mzuri mwenye duka zuri definitely inaleta picha kwamba amesaidiwa, kwa sababu hawezi kukosa mtu, na tena sio mtu wa kawaida, atakuwa na mashefa wamejipanga mstari. Lakini mimi naamini kama ningekuwa nao mashefa kweli wamejipanga, sidhani kama ingenichukua miaka 3. Mimi ni mtu ambaye napenda kitu kinyooke, so nitampenda mtu kwa jinsi alivyo, sio kwa kitu alichokuwa nacho.
Okay.
Yes.
Kwani baada ya kufungua hapa naamini zilikuja hizo, yule pengine kuna Kuna dingi mmoja kawezesha pale.
Nimezipata hizo sana. Hata marafiki zangu wanauliza, wewe umempata nani sasa hivi? Hebu tuambie, huyo dango uliyompata tumjue. Ana marafiki, tumjue. Acha uchoyo. Then
Unapokeaje hizo ilikuwa? Kwa sababu naamini kuna mwingine hapendi kuambiwa hivyo, inamuuma kwa sababu ame struggle kwa nguvu zake. Mwingine kawaida tu. Wewe ulikuwa unapokeaje hizo?
nilikuwa nazichukulia tu kawaida kwa sababu mimi ndo najua ukweli na nilijua kabisa kwamba hata nikijaribu kumshauri mtu au kumuelewesha kwamba mimi bwana ni hivi na hivi na hivi, hamna mtu ataweza kunielewa kwa maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kujaribu kumuelewesha mtu, so I stick to my truth and live to it.
Duka lako liko Ushuani kabisa, Masaki. Umeona duka zuri, kigorofa, unakuja kuna sehemu ya chini na sehemu ya juu. Uwekezaji huu sio wa kitoto, naamini kweli miaka 3 ilikuwa pia sio ya kitoto. Kuna mtu labda anataka kujua dada kwamba Nicole ama Sishikiki ni fedha ngapi aliziweka kukamilisha ile duka kwa kipindi hiko cha miaka 3, mtaji ambao umesimamisha duka hili, maana si masihara.
Siwezi kusema kwa kweli kwa sababu bado nipo kwenye hii biashara na macho ni mengi sana na kwa hiyo hiyo ni siri yangu, lakini mtu sio pesa ndogo kwa kweli, kwa sababu ingekuwa pesa ndogo kwa kazi niliyokuwa nayo ningeweza tu kufungua as soon as possible nilivyoacha kazi.
Ile ni pesa nyingi sana.
Sio pesa ndogo kwa kweli, nimejichanga muda mrefu sana.
Okay. Kweli, kwa sababu ukija hapa utaona kabisa duka fulani hivi zuri, mpangilio, nguo zake pia, nguo tofauti. Hizi nguo tunatoa nchi gani?
Hizi ni nguo za Uturuki. Yes, natoa nguo zangu Uturuki
Mtu akivaa nguo ya hapa akitoka nje yuko peke yake.
kabisa, na very very unique collection. Yaani ni nguo za tofauti, sio nguo ambazo mtaziona Kariakoo, na mtu ambaye anajua anajua akiingia hapa, na napokea compliments nyingi sana.
Okay. Sasa ugumu katika biashara tunapoanza, umeona biashara iwe kubwa iwe ndogo ni kupata wateja. Unajua wakati unafungua ile duka na ushaweka hela nyingi, hawa wateja ilikuwaje? Nataka nielewe rotation ya wateja kwa mwezi wa kwanza wa biashara hii ilikuwaje?
Yaani sijui nisemaje, maana nasema tu ni miujiza ya Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuwa nafungua nilikuwa najua kabisa ndo kwanza ndo naanza biashara, sijawahi kufanya hii biashara, kwa hiyo hata response itakuwa ni kama mtu anayeanza. Nilishangaa watu walivyonipokea, wamenipokea vizuri sana. Yaani ndani ya mwezi mmoja my stock was sold out. Kitu ambacho I think ni kwa sababu pia mimi hata kama nilikuwa sija kufanya biashara, lakini ni mtu ambaye nilikuwa tayari nafahamika kwenye tasnia ya fashion, kwenye masuala ya fashion industry. Kwa hiyo nadhani pia ile kuwepo kwenye fashion muda mrefu, watu wakawa na ufuatiliaji mkubwa. Nadhani ndio maana nilipata support kubwa sana, lakini honestly mimi I owe it all to God. Yaani the response ambayo nimepata na ambayo bado napata, yes, ni kubwa mno.
Okay. So biashara yetu hii ina muda gani tangu tumeanzisha hadi kufika right now? Tuna miaka mingapi?
No, nina miezi tu. Na miezi mitatu minne. Yes.
Kwa sababu ilikuwa nikipita hapa naona isishikiki. Kumbe ni miezi 3 tu.
Miezi mitatu minne.
4.
Yes.
Okay.
Miezi 6 haijafika.
Okay. Na kwa kipindi hiko miezi 3 4 tunaona kabisa malengo tuliyopanga yanafanikiwa, si ndio?
Yanafanikiwa kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yanafanikiwa sana sana. Yaani response ambayo naipata ni imepitiliza ile ambayo nilikuwa naitarajia. Yes.
Na wateja wako ni watu wa aina gani? Kwa sababu naelewa kwenye biashara kuna mtu anasema mimi watu fulani ndio wateja wangu sana, labda wanafunzi sana, wasanii sana.
Mimi hii biashara yangu inamvutia kila mtu wa daraja lolote. Yule wa hali ya chini, wa hali ya katikati na wa hali ya juu. Wanaojulikana na wasiojulikana, kwa sababu mimi nauza vitu vizuri sana na base kwa kila mtu. Watu wa ofisini wanakuja, nina vitu vyao. Watu wa party, watu wa usiku na vitu vyao. Na kuhusu labda hizi bei zangu, kiukweli hata mtu wa hali ya chini napata wateja wa hivyo, kwa sababu kama una kitu kizuri, mimi naamini mtu atajichanga aje kwako anunue, hata kama it's beyond their budget. So mimi napokea watu wa kila aina.
Low class, high class, middle class, everybody. Kwa sababu nina kitu kizuri, yani najua nina kitu kizuri. Kwa watu wapo tayari wajichange muda mrefu kuja kwangu kununua nguo.
Okay. Kwa hiyo kila mtu anaweza kununua, sio kwamba tunapiga zile bei wengine wasiweze. Sababu tukiangalia kawaida, okay.
No, ni bei za kawaida.
Kozi nimeingia nimeona nguo ambazo zinapatikana hapa. Kuna mastaa ambao wanakuja sana pengine hapo na unawavalisha, tunaona kwenye ma event manini.
Yes. Navalisha sana mastaa. Nashukuru Mungu kwa sababu na mahusiano mazuri sana na wasanii wa Bongo, wa kike na wa kiume wote. Nadhani kwa kipindi ambacho nipo kwenye fashion industry nilijenga hayo mahusiano. Kwa hiyo sasa hivi yananisaidia sana. Kwa hiyo nawavalisha sana na wanakuja sana kununua kwangu sana. Nawashukuru sana kwa hiyo support.
Ila kwenye kuwavalisha sasa wale mastaa wa kiume na kama hivyo nawatenga, maana hapa ni nguo za kike tu.
Kwa sasa hivi sina cha kuwapa wasanii wa kiume, lakini I'm looking forward to it. Inshallah mwaka kesho.
Kwa wasanii wa kike wateja wako ambao wakubwa wanakuja kuja sana ni upi na upi?
Kwa kweli Hamisa amenipa support kubwa sana. Na Nandy, Wema, oh my.
Kama ndio kwake hapa.
Shout out to you. Yani kama ataangalia hii shukrani zangu, amenisupport sana sana sana. I think she's number one wa kunisupport. Amenisupport sana na anazidi kunisupport sana.
Ukiona hivyo ujue vitu vyako vizuri.
Na kila nguo anayonunua anaivaa. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akanunua lakini asiivae, au amenunua nguo nyingi sana akavaa mbili tatu tukaziona, lakini Wema kila nguo ananunua ni anavaa. Hiyo inaonyesha jinsi gani amezipenda.
Okay.
Yes.
Mzigo ukiingia tu amefika.
Ananisupport sana kwa kweli.
Hiyo ni ishara una vitu vizuri. Vitu vizuri kwa sababu kama watu wanakuja ujue.
Kabisa. Yes, kwa sababu mpaka watu wananunua kiasi hicho, of course ni vitu vizuri. Sio kwa bahati. Hamnaga bahati.
Alafu naona kama vile hauna changamoto, maana eneo hili uko mwenyewe tu. Competition sioni hapa.
Yeah, alafu mimi nilitaka hivyo nilivyokuwa natafuta eneo la kuanzisha biashara. Nilikuwa sitaki eneo ambao nitazingwa sana. Nilikuwa sitaki na watu ambao wanafanya the same thing ambao mimi nafanya. Kwa sababu kutengeneza attention itakuwa ni vigumu. Sasa watu wengine wameshafanya hivyo sasa, so nilitaka eneo ambalo hakuna mtu anafanya hiyo kitu. So nilitarget ile eneo.
Nilisahau kitu kimoja. Sasa wakati tunafungua hili duka, ulikuwa usha plan nikifungua duka langu niliite Sishikiki, au ilikuja baada ya kuwa muda umefika kufungua sasa?
Yani hata siku plan. Actually nilikuwa na plan kulita kitu kingine kabisa apart from jina langu mimi hilo. Lakini muda ulikuwa umeshaenda, nilikuwa busy na ujenzi na nini, nikasema muda ushafika bwana, nitaliita tu jina langu. Basi ikawa hivyo. Yes.
Na kiukweli nimegundua kitu kimoja, ukifikiria kitu ambacho pengine hujakiwazia sana ndo kinakuwa kizuri. Umeona, yani ukuwazia sana lakini pia ndo imekuwa jina zuri sana tofauti yani.
Yes, naamini hivyo pia.
Kwa umeongezea Sishikiki Sikamatiki.
Duka linaitwa Sishikiki Clothing. Haliitwi Sikamatiki.
Nimeona kule kwenye Instagram.
Jina langu ni Sishikiki Sikamatiki, lakini duka linaitwa Sishikiki Clothing Store.
Okay. Kwa hiyo ukija hapo kivaa nguo hizi nguo za bidada hapa huko mtaani haushikiki, si ndio?
Kabisa.
Mteja wako yote kija hapa anakuwa hashiki na yeye.
Hashikiki.
Unabadilisha zile zone, yani unamvua mtu gamba anakuwa hashikiki.
Anakuwa hashikiki, yes.
Au sio?
Untouchable, on top, top tier.
Au sio? Sawa, kwa hiyo mimi nikupongeze, ni miezi mitatu kwenda minne, lakini naona movement zako ni kubwa sana na natamani kukuona ukikua mikoani, tuone Sishikiki zikiwa nyingi, muone uwe na brand yako mwenyewe itembee Afrika nzima, si ndio malengo?
Kabisa, malengo yangu ni kuwa na branches nchi tofauti tofauti, haswa East Africa. Currently natumisha nguo kwa wateja wangu mpaka Congo, sio tu East Africa, sio tu Kenya, Uganda, Rwanda, mpaka Congo DRC. Sasa hivi watu wanaona page yangu na watu wanaagiza nguo. Kwa hiyo imekuwa yani ikini inspire sana. Yani I get so emotional nikipata client ambaye anasema anataka nguo kutoka DRC au anataka nguo kutoka Namibia, kwa sababu nishapataga. So nakuwa very inspired. So naangalia baadaye kuja kufungua branches kwenye nchi kama hizo.
Na itawezekana. Kwa hapa Dar pengine tuko Masaki. Je, tuna malengo ya kufungua sehemu nyingine, na kama yapo ni mitaa gani?
Nilikuwa nafikiria Arusha. Kwanza nilikuwa nafikiria duka lingine hapa Dar ambayo nitafanya Mwenyezi Mungu akijalia, tukipewa uzima. Na pia nilikuwa nataka kweli kuanzisha Arusha kabla sijatoka nje ya Tanzania.
Chuga.
Ya Arusha.
Nafikiri itawezekana hiyo.
Kabisa.
Sawa. Upate wale mabinti ambao wanakuja DM kukuambia dada nakupenda, dada umefanyaje hadi kufika hapo, upate hizo?
Napata sana na nawapenda pia.
Okay. So waga wanapokuja, unaposhirikiana kuwajibu,
Yes, niko very responsive kwenye na wajibu naoweza kuwafikia na kuwajibu na kuona message zao.
waga wanajisikiaje kuona wanakuja mabinti wengi kupongeza, kutamani kuwa kama wewe? Unapoziona zile unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana.
Okay. Ila hapo ukweli kwamba sio rahisi, au tunaambia jamani hivi na hivi.
Nawaambiaga ukweli kwamba sio rahisi, japokuwa naona kabisa wengi wanapenda shortcut na najua kabisa shortcut they don't last. Kwa hiyo nawaambiaga ukweli na wanaweza kunisikia, wananisikia.
Okay. Sawa. Bwana, duka liko Masaki, Sishikiki. Ukifika hapo utapata nguo nzuri kabisa, huduma ni bora, na ukivaa nguo ya hapo ukitoka nje unakuwa ushikiki ukamatiki. Yani nguo zake zinakubadilisha, unakuwa ushikiki ukamatiki. Mimi napenda sana akaunti yako ya TikTok. Nakufuatilia sana huko, napenda video zako zile, lakini pia nikienda IG una picha kali sana. Umeona picha, mtu akiangalia una kweli huyu anatanua kweli matanuzi. Kwani uwaga una utaratibu kwenda vacation mara kwa mara au inakuwaje?
Utaratibu huo ninao, lakini zamani nilikuwa siko nao sana, lakini kwa sasa hivi natingwa sana na kazi. Kwa hiyo nakuwa nimeweka huo utaratibu kwamba baada ya miezi kadhaa lazima niende kupumzika, sababu natingwa sana na kazi, nashindwa hata kufanya social life.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nimeweka huo utaratibu. Yes, mimi ni mtu wa kujiachia,
Ni starehe yako.
ni starehe yangu, yani napenda maisha, napenda kuenjoy.
Okay. Kwamba utafute hela uitumie.
Yes, mimi niko hivyo.
Ujibani.
Sijibani, sinaga budget kwenye hizo. Chaga wangu unaishaga huko, sio hapo.
Inapokuja swala la kutumia ujiulize mara mbili.
Wala si wazi.
Okay.
Natumia, najiachia, yes.
Okay. Ratiba yako kwa siku ikoje? Nataka nifahamu.
Ratiba yangu, kila siku nakuja dukani. Kuna yani mara chache sana kunatokea siku ambayo siji dukani. Lakini nikiamka asubuhi nafanya mazoezi. Ni mtu pia ambaye napenda sana afya. So after breakfast I go to the gym. After the gym waga nakaa online sana. Natumia muda mwingi sana kukaa online. Najua it's not healthy, lakini ni lazima mimi vitu vyangu vingi naagiza. Vingi siendi kuvichukua, bali naagiza online. Kwa muda mwingi natumia kuagiza, kuangalia hiki na hiki na hiki, kuta siku ishaisha.
Okay. Sawa. Kipi ulianza kufungua kati ya Instagram na TikTok?
Instagram, TikTok imekuja juzi tu.
Juzi, okay, yeah. Lakini unaona impact ya watu, unaona una followers wengi sana.
TikTok, yeah.
Followers wengi.
Naipenda sana TikTok.
Na unaona unafurahisha watu.
Yeah, waga napataga response kubwa sana.
Okay. Kwa mfano nikichukua simu yako alafu nikienda upande wa DM nitakuta message nyingi za aina gani? Text ambazo zinatumwa huko ni za vipi?
Dada, mambo vipi? Naomba kupata namba yako. Una makalio makubwa. Unataka shilingi ngapi? Mimi na 500,000. Yani simple. Mbona nilishanunuaga namba yako afu bado hujanipa, unazingua bwana, sijapenda. Stuff like that. Which hata sijuage vina, yani kwa siku napata DM sijui kama ngapi. Nyingi sana. Na nyingi zinakuwa kutoka kwa wanaume. Lakini nyingine pia za kutoka kwa wanawake wakinisifia na nini hivyo.
Okay. Kwa hiyo za biashara ni chache, za kukutaka ndio nyingi.
Kwenye personal page yangu hakunaga biashara. Yaani sijui kwa nini, ni kwamba ni kama tu hata siko na duka. Lakini kwenye account yangu ya kazini, ya ofisini, ya Sishikiki Clothing, DM so kweli watu wanakuwa very professional, naomba nguo fulani, naomba size fulani, hivyo.
Ukipitia hapo unacheka ukiwa unasoma zile jamaa wanavyoandika kwamba namba yako nimenunua sijui nini.
Sijui hata wananunuaga wapi. Hivi jamani, mnanunuaga wapi? Mimi sasa sielewi. Mbona sijui kuna mtu anauzaga namba huko, namba feki. I don't understand.
Okay.
Namba zangu huko sijui nani anauza. Watu wengi wanakuja wananiambia nimenunua, afu mbona sio wewe tuliokupata.
Okay. So waga unachukuliaje zile zinavyokuja sana eneo za hivyo, hizo jumbe za hivyo kwako?
Ah, nishazizoea. Kwa hiyo sasa hivi yani hazina impact. Yani nishazizoea, kwa hiyo nazipitaga tu, hata sizifungue, nazisomaga pale kama requests basi.
Okay.
I scroll, I go back.
Sawa. Na moja kati ya comment za wadada wengi kwako ni muonekano wako, umbo, yani una body nzuri, muone watu wanakuambia hebu tupe siri, unafanyaje, unajua paka unakuwa na mwili mzuri au una tumbo, uko fresh, yani uko fit. Na nazionaga sana hizo. Hebu tupe siri pengine kupitia SNS right now. Afya yako tukiacha gym, na maana umesema unakwenda gym, nini kinakufanya uwe bora zaidi?
Tena katika message ambazo nazipata sana, naomba daktari wako. Hivi jamani, huyo daktari mmenipa wapi?
Wanahisi kwamba umefanya surgery.
Hivi huyo daktari mmenipa wapi? Maana hizo ndio comments nyingi kwenye my personal page kutoka kwa wanawake. Kuliko ataisha tu naomba connection ya daktari. Yuko wapi huyo daktari? Mimi I gym a lot, lakini mimi just cause sipigagi picha gym au sichukuagi videos au nini, I don't have content za hivyo. So mtu anadhani labda imetokea by miracle. Hapana, hakuna miujiza. Mimi nakula vizuri sana na gym na workout sana. Kwa hiyo mwili wangu nautengeneza kwa nguvu zangu mwenyewe.
Okay.
Yes.
So kuna watu wanaamini pengine umefanya surgery.
Yeah, itakuwa wanaamini hivyo, maana huyo daktari mimi sijai kumjua. Yeah.
Na kwako wewe unavyoona mtu anaamini pengine mimi sishikiki nimefanya surgery, unaipokea negative?
Very negative of course, sababu mimi sijafanya.
Inakukata sana eh?
Yani sijui ni ulimbukeni kwa sababu mimi sijafanya hicho kitu, afu nadhani ni kitu ambacho watu wengi sana wanafanya sijui sasa siku hizi hapa Tanzania, so inakuwa kama kila mtu basi anafanya, kila mtu mzuri kafanya, ambayo sio kweli.
Okay.
Yes.
Na unapoona hivyo nakupa nguvu zaidi ya kushinda gym sasa, yaani kwamba sasa nazidi kufanya.
Kabisa, ndio.
Kwa siri ni mazoezi na kula vizuri.
Siri ni mazoezi na kula vizuri tu.
Hiyo ndio siri kubwa. Hakuna sijui daktari kafanya nini kaongeza nini, au shehe kuwaza pengine kuongeza kitu.
Kufanya surgery sio kitu kibaya. Mimi sikatai wala simuoni mtu ambaye anafanya hivyo labda anakosa maadili au chochote. Wanaoweza kufanya wenye uwezo huo wafanye, lakini mimi personally sijafanya. Huenda labda nikija huko mbele baada ya kuzaa mwili kwa kongoroka, naweza nikafanya. Na sioni kama ni kitu cha aibu cha mtu kuongelea. Kama mtu umefanya, unasema umefanya. Sababu hakuna, there's no shame in the game, so kwa nini ufiche?
Okay. Umeplani mtoto wako wa kwanza umpate wakati gani?
Kwa kweli sina plan hizo. Sina plan ya kuwa na mtoto sasa hivi, natengeneza maisha. Yaani hiyo plan haipo kabisa, yaani hata sijai kuiwaza.
Tunakusanya.
Tunakusanya kwanza. Sitaki mtoto wangu akae miaka 3 nyumbani kwa kukosa mtaji.
Sio kwa vizuri, duka lipo hapa. Shida iko wapi?
Haitoshi, haitoshi. Kwangu mimi haitoshi. Nataka zaidi. Yaani hapa ni kama theluji ya aim yangu.
Tunaanza.
Yaani ndo kwanza mwanzo.
Okay.
I want this, I'm here.
Muonekano wako nafahamu kuna mastaa wengi wanakujua. Haijakuja ile kwamba pengine watamani uonekane labda katika ngoma zao kama video vixen au kwenye filamu ukacheze au uonekane hivyo, yani hizo kwako haziji hizo ofa.
No, zimeshakuja sana, lakini sijataka kuingia kwenye hiyo fani kwa sababu naona kwanza hailipi. Kwa hiyo mara nyingi nazi turn down hizo offer. Sitaki kabisa kuingia kwenye hiyo vitu.
Wakiweka fungu fresh
Fresh kabisa.
kwenye filamu
Kwenye filamu nitacheza. Kuna matarajio na kuna plan kabisa, iko set kabisa. Kuna script naisubiria very soon.
haitakusumbua. Ushawahi kucheza kuigiza au tutafanya hapo hapo?
No. No, yani sijawahi kuigiza, lakini niko very excited. Yani natamani sana hiyo, hata kesho script iwe tayari.
Okay.
So yes.
What if kwamba tukafanya hiyo filamu alafu watu wakakubali kile ambacho umekifanya na sini ikapendwa na Watanzania wengi, huoni kama pengine ndio utaingia mazima katika filamu?
Hata nikiingia sioni shida kwa sababu filamu ni kitu naona kama kinalipa, alafu ni kitu nakipenda. Nina uchunacho. Kwa hiyo naweza nikakifanya pamoja na fashion, haita nidhuru chochote. Haita collide, haita.
Haitapunguza sehemu.
Najua kabisa if it's anything itanisaidia hata upande wa fashion nizidi kukua, nizidi kutengeneza mahusiano, nizidi kujulikana, nizidi kufanya brand yangu ijulikane.
Kwa tupo njiani kuingia location, si ndio?
Tupo njiani.
Tutakuona.
Hivi karibuni, yani kaeni mkao wa kula.
Ushapewa aina ya husika ambao utacheza?
Nitakuwa main character.
Sio mchezo.
Yes, nitakuwa ndo main character. Yes.
Na mastaa wengine wakubwa wa filamu.
Sasa siseme sana.
Okay.
Mtaniona.
Sawa. Na nataka nifahamu kitu kimoja. Ulipata wapi pengine kupenda sanaa ya tattoo katika mwili na ukaamua kuchora? Kipi kilikuvutia?
Mimi napenda art. Ndio maana hata duka langu kuna haya mavitu.
Yeah.
Napenda sana art. Kwa hiyo body art definitely ili nivutia toka zamani. Kwa hiyo napenda kujichora, napenda sana.
Una tattoo ngapi?
Nyingi, hata nimesahau kuzihesabu, yani I lost count.
Hapa naona mbili tu. Kuna naona hapo kwenye mkono na
Haya, hapa inaonekana eh? Na ya hapa, na ya sehemu nyingine, na ya paja kwa juu.
okay. Una plani za kuongeza tattoo nyingine?
Ndio, nyingi. Na plan hiyo kabisa.
Ipi utafuata?
Nataka nichore kubwa sasa ya hapa pajani, maana nayo ndogo.
Hapo tunachora ua au tunachora Mandela au Mkapa?
Bado sijajua.
Au mchore Mkapa hapa. President nani hayati.
Magufuli labda.
Magu.
Huwezi jua.
Au sio? Sawa.
Maana mimi mzalendo sana. Kwa hiyo nikichora kitu kitakuwa tu cha kitu cha Kitanzania.
Okay. Okay. Na kila tattoo ina maana yake?
Kila tu ina maana yake.
Hiyo hapa.
Hii hapa. Hii hapa inamaanisha tena na tena na tena. Hii ni and sign. Umeiona eh? Kwa hiyo tena tena na tena, ni sikwami hapo hapo. Nataka biashara ya hapa ya hapa ya pale tuendelee.
Tuendelee. Hii hapa haisomeki.
Hii hapa ni hakuna matata.
Ah, okay.
Meaning everything is okay.
Okay.
Hakuna matata no matter what.
Kuna moja ni msalaba niliona kwenye moja ya picha yako.
Iko hapa.
Okay.
Sababu ni mtu wa dini sana kama nilivyosema awali.
Hujawahi kumiss kanisani?
Na misigi sometimes kwa sababu duka linafunguliwa kila siku. Kwa hiyo naweza nikaa nina client ameniambia anataka kuja asubuhi kanisani. I mean, anataka kuja hapa asubuhi sana, kwa hiyo inabidi ni miss kanisani nije hapa.
Okay. Na unapoingia kusali waumini ile muda wa kutoka ule, ile hali ya kwamba Nicole kapita hapa inakuwepo katika makanisa au
Yani kwanza mimi nina kitu kimoja, mimi kidogo si waga nachelewa, yani na hiyo I'm not punctual. Kwa hata kanisani waga nachelewa. Kwa hiyo naingia pale watu neno ndio sijui linaanza kusomwa, kwa watu wakawa washatulia. Kwa kila nikienda kanisani lazima niharibu ustaarabu.
kwamba kafika.
Kafika.
Okay. Lakini hiyo hali kwako sometimes unatamani isiwepo, inafanya ujisikie uncomfortable.
No. No, na enjoy. Nishazoea eh.
Na okay, ni watu wachache wenye hicho kitu.
Yeah, watu wachache na mimi ninacho, kwa hiyo na kienjoy. I make the most out of it eh.
Okay. Bwana, nafikiri mengi tumeyafahamu sana hapo kwa Sishikiki, na hapa tupo dukani kwake. Umeona jinsi ambavyo ameanza biashara, kukaa nyumbani miaka 3, kujichanga polepole, na leo amefungua duka kubwa. Umeajiri bila shaka, mkuta dada pale chini, umetoa ajira kwa Watanzania.
Kabisa, namshukuru Mungu.
Kwa ni kitu kizuri sana, umepunguza ule uhaba wa watu kukosa ajira mtaani, au sio?
Kabisa, kabisa, kabisa. I'm proud of that, yes.
Mtu mwingine akikuona Instagram, akikuona TikTok, picha kali nini, atasema huyu bwana hajui kupika, hajui kufua, kufanya usafi hawezi. Lakini umeniambia ulikaa miaka 3 unafanya usafi, unapika, sijui nini yani.
Mimi ni mtu msafi vibaya mno. Yaani asikwambie mtu. Napenda usafi. Mimi nikipita nyumbani kwangu nikisikia tu kimchanga kimoja, yani kidogo tu, naenda nakimbilia mfagio nafagia.
Yaani sipendi michanga, yani ni mtu msafi sana. Kwa hiyo I wake up in the morning, of course na dada wa kazi ambaye ananisaidia na nini na nini kufua na vitu vingine. Lakini akimaliza ile usafi wa asubuhi, mchana nitapitisha pitisha, yani ndo nilivyo. Nitajihangaisha tu kidogo. Nikiwa online natafuta, yani I'll just find something nifutefute nipange, ndo nilivyo. Mimi kabati langu nalipanga sijui mara ngapi kwa wiki. Na ni always liko vizuri, lakini napanga panga, yani napenda tu usafi.
Una nguo ngapi? Eh? Basi si mchezo.
Na nguo nyingi sana. Nguo nyingi sana, lakini nazipunguzaga. Toka mwaka jana nimeanza kuzipunguza sababu vitu vinapitwa na wakati. Kuna wale wahitaji ambao wanataka tu nguo za kujistiri. Kwa hiyo nimefanya utaratibu wa kuanza kuzipunguza.
Pea za viatu?
Nyingi sana.
Kama 100 hivi.
Yaani nyingi sana. Nyingi mno. Kabisa.
Mapishi vipi jikoni? Una kupika kwa vizuri?
Mimi mtu mbadi. Naweza.
We.
Kila kitu. Napenda sana kupika, afu najua.
Ugali nini?
Ugali kila kitu. Pilau ndo napenda sana kupika.
Chapati. Maana chapati ndo mtihani kwa wadada wengi.
Chapati kidogo hiyo siwezi, lakini mboga za chapati, maharage, nini, nyama naweza vizuri.
Kwa hiyo hakuna shida, maana kuna watu wakikuona mtandaoni wanaweza kuhisi sababu bibie hawezi kupika wala nini.
Yaani najua sana hiyo sekta.
Kufua kwa mkono. Unafua au mashine?
Kwa zama hizi jamani, kweli mtu ufue kwa mkono jamani?
Eh?
Kwa kweli.
Mara ya mwisho lini umefua kwa mkono?
Hapana, kwa kweli sikumbuki.
Kwa hiyo tunapiga na mashine tu. Dakika 0.
Kwa sababu tunatafuta pesa bwana, tusiwe wanafiki. Tunatafuta pesa ili tuishi maisha mazuri. Sasa leo hii nina pesa zangu, naacha kujinunulia mashine, ni bado nikae na sota kufua ili nimprove nani kwamba naweza? No, I don't do that. Sifui kabisa kwa mkono. Sijafanya hiyo kitu kwa miaka zaidi ya 5.
Okay. Kwa mikono laini kabisa hiyo. Una sabuni zako. Sababu kufua ni kipengele.
Sipendi kufua wala kuosha vyombo, hiyo kitu ndio sipendi. Lakini usafi mwingine nafanya.
Kwa nini wadada wengi kuosha vyombo hawapendi? Sio wewe tu.
Kucha zinatoka sana. Hizi kucha za gharama, kwa hiyo kucha zinatoka sana. Yes.
Okay. Kwa hiyo tuna miaka 5 hatujui, hata na wewe nikupa ufue jinsi hapa si balaa.
Kwa nini nifue jamani? Kwa nini nifue?
Okay.
Why? Hamna sababu.
Sawa, lakini pia ni mpenzi wa kupiga sana picha. Nikipitia kwenye IG yako picha kali sana. Uwaga una utaratibu wa kupiga picha kila siku au mpaka uwe na mood tu ndio unapiga?
These days sipigi sana. Mpaka niwe na photoshoot ya nguo za dukani. These days sipigi, niko busy sana. I'm always online na order kwa sababu duka ndo kwanza limefunguliwa. Kwa hiyo bado najaribu ku create new markets, ku create new collections. Kwa hiyo niko busy sana, sina muda wa kupiga picha kwa kweli.
Okay.
Unless nina photoshoot ya nguo za dukani.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunamalizia. Ningependa kujua kitu hiki nilisahau kukuuliza. Uko DM. Naelewa mimi, unajua wasichana wazuri hapa mjini lazima utakuta mastaa pia wanatamani kuwa nao, yani mastaa wa kiume wanapenda pia kuwa na wanawake wazuri. Kwenye DM yako mastaa wetu wa Bongo Flava vipi wao wakubwa wanakuja sana eh? Umeshakutana nao sana?
Ai, wapo kwa kweli.
Wakubwa kabisa au ni
Wakubwa, kwani kuna wote ni wakubwa kwa kweli. Mi sioni mtu kama ni star ni mkubwa obviously. Kama hamna star mdogo, star ni star. Wote ni wakubwa.
kuna tofauti kati ya Alikiba na Lody Music? Tuzungumzia wale, alafu kuna hawa
Hiyo naomba nisiliongelee maana sasa mtani.
hatuwataji, lakini si wapo wanakuja kuja sana.
Wapo. Wapo.
Okay.
Wapo.
Sawa sawa. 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 Tunamalizia hivyo. Kwa mtu ambaye pengine anatamani kufika hapa dukani, huduma zikoje, anafikaje, anakupataje mtandaoni, na vitu kama hivyo?
Taki, karibu na Cape Town Fish Market. Barabarani kabisa, yani lami duka. Duka ni kubwa, ni jeusi, kuna bango kubwa limeandikwa Sishikiki Clothing. Kama hujanielewa maelekezo yangu, unaandika tu pale kwenye Google Map. Sishikiki Clothing ipo kwenye locations, kwenye Google Map locations. Kwa unaweza tu kaandika, na huduma zetu ni nzuri sana. Tupo wazi kila siku kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 2 usiku.
Okay.
Karibuni sana, huduma zetu ni nzuri sana. Ukifika hapa utakutana na wadada wazuri, wanakutabasamulia, watakusaidia mpaka upate unachokitaka.
Unakuwa ushikiki au kamati?
Na wewe unakuwa ushikiki na hukamatiki.
Tupe sifa ya nguo zako.
Nguo zangu very quality, very affordable, different. Yani ni za utofauti, zina utofauti, yani utapenda.
Au sio? Nafikiri tumesikiza sifa nyingi sana za nguo zake, na kiukweli ukija hapo utaona kile ambacho anakisema hapa. Nguo ni nzuri kabisa, anatoa Uturuki huko. Zinakuja hapa na watu wengi sana anawavalisha mastaa, watu ambao sio mastaa, kila mtu amependa huduma yake. Kwa hiyo nimependa kuongea naye hapa, na umeona jinsi ambavyo ameanza, kwa sababu kuna wengine wakimuona mtandaoni wanaamini pengine labda kuna kibaba kimekaa pembeni kimempa mtaji akafungua hapa, lakini ameweka hela zake polepole kwa muda wa miaka 3 na leo amefungua duka lake hapa. Kwa hiyo binti ambaye uko mtaani una malengo ya kuwa na biashara yako, amini inawezekana, kwa sababu kuna watu kama kina Nicole, Sishikiki hawa walianza mdogo mdogo na leo wako vizuri. Labda kuna cha kumalizia chochote?
Karibuni Sishikiki Clothing, msishikike, msikamatike na nguo zetu.
Au sio? Karibuni sana, niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.